Kwa kuendelea kwa nasi na karibu tujadili kuhusiana na nyongeza ya pensheni hasa kwa wastaafu, ikiwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Ridhiwani Kikwete ametangaza kuhusiana na kiwango kipya cha malipo ya pensheni kwa wastaafu cha malipo kwa mwezi, ambapo kuanzia Januari mwakani kutakuwa na nyongeza ya shilingi 50,000 na nyongeza hiyo itafanya kiwango cha kima cha chini cha pensheni kutoka 100,000 hadi 150,000, huku wale waliokuwa pia wakipokea pensheni kuanzia 150,000 wataongezewa pia 2% na kwa mstaafu aliyefariki dunia wategemezi watalipwa 500,000 za maziko. Tutazungumza na wastaafu hapa, lakini na pia naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wastaafu Tanzania REAT ili kufahamu zaidi kuhusiana na namna ambavyo wamelipokea hili na nini hasa maoni yao juu ya swala hili. Tunaye Florence Buruda kwa njia ya mtandao, bila shaka uko Iringa. Karibu sana Florence.
Asante sana mtangazaji.
Naam, na hapa studio pia tutaungana na Anna Mjema, lakini pengine tuanzie kwako kusikia zaidi ni kwa namna gani mmepokea taarifa hizi.
Ndugu mtangazaji, nianze tu kwa kusema kwamba tunaishukuru serikali na kuipongeza kwa hatua ya kuweza kuitika wito wetu au maombi yetu kama Umoja wa Wastaafu Tanzania, kwa sababu hicho kilichofanywa na waziri ni utekelezaji au mwitiko wa baadhi ya hoja zetu ambazo tuliwasilisha serikalini. Tuliwasilisha serikalini hoja 14 mwezi Januari mwaka jana, mwaka 2023 kwa makamu wa rais kupitia kwa waziri wa jinsia, wanawake na makundi maalum. Lakini ikitoshe, mwezi wa 4 tena tuliwasilisha hoja hizo bungeni mwezi wa 4 2023. Kwa hiyo kulikuwa na hoja 14, lakini hoja ya kwanza na yenye vipengele mbalimbali ilikuwa inayohusu pension kwa wastaafu. Na hayo yaliyoelezwa na waziri tarehe 20 juzi, tamko lile liko ndani ya hizo hoja 4 ambazo waziri amezitamka. Hoja ya kwanza aliyoieleza waziri kuhusu nyongeza ya kima cha chini kutoka shilingi 100,000 mpaka 150,000 ambayo imekuwa na nyongeza ya 50%. Hili swala limepokewa kwa mikono miwili na wastaafu. Kwa hiyo tunaishukuru na kuipongeza serikali kwa usikivu na mwitiko huo. Lakini hata hivyo tumegundua kuna dosari zilizojitokeza, kwa sababu waziri amezungumzia tu wastaafu wanaolipwa pension na mfuko wa PSSSF, wakati tuna wastaafu wengine ambao pia ni wanachama wetu wanaopokea pension kutoka hazina na wengine wanaopokea pension kutoka mfuko wa NSSF. Tamko la waziri halihusiani na hilo na hayo makundi mawili. Kwa hiyo tunajiuliza, ni mamlaka gani itakayozungumzia nyongeza ya pension kwa makundi hayo mawili? Na tunajua fika kabisa kwamba waziri wa kazi ana dhamana kwenye mifuko hii ya PSPF, lakini hata NSSF ambayo hakuielezea wale ambao wanalipa pension kule nyongeza inakuwaje. Labda tu kwa sababu alikuwa anazungumza kwenye semina ya wastaafu watarajiwa wa PSPF. Lakini kwa hazina unajua kuna mamlaka mengine ni waziri wa fedha, lakini hatujapata tamko lolote la serikali juu ya nyongeza ya pension kwa wale wastaafu ambao wanapata pension kutoka hazina. Na hawa ndio watu wengi ambao ni wa siku nyingi sana, ambao wengi kwa kweli pension zao ziligota kwenye shilingi 100,000. Lakini hili tangazo, tamko la waziri tunalipongeza, tunashukuru kwa hawa ambao ni wastaafu wa PSPF au wastaafu wanaolipwa na PSPF, lakini bado hatujapata tamko lolote kuhusu wastaafu ambao wanapata pension yao kutoka hazina na pia kutoka mfuko wa NSSF.
Naam, Florence.
Naam, Florence, tutarejea kwako pia kusikia mengi zaidi, na kama ambavyo nilikujuza awali, hapa studioni tunaye Anna Mjema, miongoni pia mwa wastaafu, tutapata kusikia kutoka kwake. Karibu sana Mama Anna, karibu sana. Na tumesikia kwa upande wa Florence kwa ujumla namna ambavyo mapokezi yamekuwa, labda kwako binafsi umeonaje pia kuhusiana na tamko hili?
Kuhusu pension.
Naam.
Mimi tangu nimestaafu, pension ambayo ilikuwa nalipwa ndio hii mpaka sasa hivi miaka 10 iliyopita, kwa sababu tangu 2014 nilipostaafu ni hela ile ile tunayopewa kwa mwezi mpaka sasa hivi, sijaona ongezeko la aina yoyote
Na wewe unapokea kupitia mfuko upi?
PSSF. Kwa hiyo walisema kwamba tutaongeza, ilikuwa mwaka juzi Mei, sikukuu ya wafanyakazi, tutaongeza pension kwa wastaafu wote. Mpaka sasa hivi hatujaona chochote ambacho kimeongezeka. Unapata ile ile ambayo tumeanza kupewa mpaka sasa hivi. Na ujue kwamba mshahara ambao nilikuwa nalipwa, kwa mfano mimi, ulikuwa ni mshahara mkubwa, lakini katika pension hawakulipi ile ile, wanakulipa 1/3 ya mshahara. Kwa hiyo tunazidi kupata hali ngumu, kwa sababu vitu vinapanda, hela inabaki ni ile ile, maisha yamekuwa makali sana. Na ukumbuke sisi hatufanyi kazi sasa hivi, nafanya kazi kama za ujasiriamali, vitu vidogo vidogo, ukipita hapa ukirudi na shilingi 3,000 5,000, ukingoja na ile ya mwezi inayoingia nayo tunakuwa na mambo mengi ya kufanya, haitoshi, haitoshi. Kwa hiyo hatujui serikali inatufikiria nini mpaka sasa hivi, na hata wale wenzetu ambao wanastaafu sasa hivi wameshaanza kupata mshtuko kwamba hawalipo wakati. Mtu atastaafu atangoja miezi 6 7 hajalipwa ile pensheni yake. Kwa hiyo maisha yanazidi kuwa magumu, vitu vinapanda bei, una familia labda sisi, mfano mimi sisomeshi mtoto sasa hivi, sisomeshi. Kwa hiyo hii ninayopata nikichanganya na shughuli zangu ndogo ndogo, naweza kusema naishi vizuri, naishi vizuri. Lakini kwa wengine, kwa sababu ile pension unapata, wengine walikuwa wakupangia kwamba tangu mwanzo, kwa sababu mtu sasa hivi unapata pension ndio unaanza kujenga, hufiki mbali. Unakuta ndio watu sisi wanasema ni watu wa kufa kufa tu, kwa sababu unakuwa na wasiwasi nitaishije? Lakini kwa sasa hivi mtu anayeanza maisha au ameanza yuko kazini, aanze kujipanga mapema kwamba kuna muda utafikia ambao utaambiwa kazi basi, na kustaafu kwa miaka 60 kwa lazima, kwa hiari miaka 55. Kwa hiyo kuna wengine wanaachia katikati, kwa hiari anaacha, anapewa pensheni yake, anakula inaisha, anaanza sasa kuumwa. Tunapata maradhi mengi kutokana na wasiwasi wa maisha na mistuko ya maisha. Basi sasa hii ombi letu la kwamba tutaongezewa halipo, unazidi kusimama tu.
Ambayo ilikuwa ni ahadi ya mwaka upi?
Ilikuwa 2000 na ngapi ile mkutano uliofanyika pale uwanjani kwa mwaka gani? 2018 I think, au 19 hivi.
Ambapo ni miaka 6 hivi imepita. Na mlikuwa mnaendelea kupeleka malalamiko yenu ya kukumbusha kuhusiana na ahadi mliopewa.
Malalamiko tulikuwa tunawakumbusha kwamba tungoje wakati wa Mei Mosi ambao ndio sikukuu ya wafanyakazi, au siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 au 8 8, labda itatangazwa, itasikika, hatuoni chochote. Nadhani kufuatilia kwenyewe tumeshasema basi itakalokuwa naliwe, kama serikali itatufikiria Wenyewe watakapokumbuka basi ni heri. Tumeshakata tamaa. Tumeshakata tamaa.
Naam, Florence, kama kiongozi pia na tumepata maoni hapa ya Mama Ana, na yeye ni mmoja tu kati ya wengi ambao inawezekana changamoto zinafanana kwa kiasi kikubwa. Ni changamoto gani hasa ambazo mnaziona wanapitia wastaafu hasa katika kipindi hiki ambapo unakuta nyongeza imekaa muda mrefu ya pensheni bila kufanyiwa kazi?
Changamoto ambazo tunaziona sasa hivi,
Mama Ana, pengine tutarejea hapa tumsikilize kwanza Florence. Florence, kama unatupata?
Ndiyo ndugu mtangazaji, nilichoeleza mwanzoni kile kilikuwa kinahusu nyongeza ya kima cha chini, yani minimum pension ambayo tumesema tunapongeza. Lakini tukija kwenye nyongeza yenyewe ya pension ambayo Mheshimiwa Waziri amesema ni 2%. Ni kweli kama huyu mama anavyosema nyongeza ya pension haijafanywa kwa miaka mingi sana, na ndio maana ilikuwa shinikizo au thrust yetu moja kubwa ni nyongeza ya pension. Sasa Mheshimiwa Waziri amesema nyongeza ya pension kuanzia mshahara, kuanzia pension ya shilingi 150,000 itakuwa ni 2%. Sasa kwa maana ya lengo la nyongeza ya pension, kilio hichi cha wastaafu, ili kuweza kupunguza ugumu wa maisha, ukali wa maisha, 2% is almost nothing. Kwa kweli labda ni starting point, lakini ni kitu kidogo sana. Nilikuwa napiga hesabu yule atakayekuwa anapata pension, anayepata pension ya 150,000, maana yake nyongeza ya 2% ni shilingi 3,000. Sasa kwa lengo la kupunguza ugumu wa maisha, makali ya maisha, shilingi 3,000 sio kitu chochote. Sisi kama viongozi wa vyama chama cha au umoja wa staafu tulidhani kwamba baada ya kupandisha kima cha chini cha 50,000 basi jinsi pension inavyozidi kupanda basi ingekuwa inashuka proportional. Labda wale wanaopata sasa 200,000 labda wangekuwa na 40% ya nyongeza. Wale wanaopata 500,000 labda kungekuwa na 30% ama 20%, iwe proportional. Lakini kwa kiwango hiki kilichowekwa, manake kwa kweli hakileti maana ya kupunguza ugumu wa maisha au makali ya maisha. Ni kiwango kidogo sana ambacho mtu anaweza kusema hakuna chochote kilichofanyika. Lakini pia hii 2% aliyosema Mheshimiwa Waziri, labda kama ufafanuzi utatolewa, kwa sababu bado hatujaona kanuni zinasema nini, labda kama alieleza kijuujuu tu, inaleta utata wa mambo mengi sana. Kwa mfano ni kueleze ndugu mtangazaji kwamba waziri amesema kutakuwa na nyongeza ya 50% kutoka kima cha chini cha 100,000 mpaka 150,000, lakini hajaeleza chochote hapa katikati, kati ya 100,000 na 101,000 na 149,000, kwa sababu 2% amesema itaanza kuanzia 150,000. Je, anayepata 120,000 nyongeza yake itakuwaje? Licha ya 2% kusema ni ndogo sana. Nilikuwa napiga hesabu hapa, anayepata 120,000 kwanza hayuko katika kategori yoyote, kwa sababu yeye hayuko kwenye 2% ya nyongeza, sababu amesema nyongeza ya 2% inaanza kwenye 100,000, kwenye pension ya 150,000. Lakini ukipiga hesabu hata angepata 2% yeye, maana yake atapata 122,400. Atazidiwa hata na yule aliyekuwa wa kima cha chini alikuwa 100,000, maana yake yeye amevuka mpaka 150,000. Huyu wa 120,000 hapa katikati ana fall wapi? Sijui kama mnanielewa. Maana yake hapa kama ni kuongeza 2%, ingawa nayo imesema 2% itaanza kwa yule anayepata kuanzia 150,000, bado ni kitendawili, kwa sababu atakuwa ameongezewa 2,400, hivyo atazidiwa hata na yule aliyekuwa kima cha chini aliyekwenda mpaka 150,000. Kwa hiyo hii nyongeza ya 2% bado ni kitendawili kikubwa. Kwanza ni ndogo mno, lakini pia inaleta huu mkanganyiko kutokana na maelezo ya waziri. Ndio maana tukasema labda kama kuna ufafanuzi utakaotolewa zaidi kuhusu hii nyongeza ya 2%. Vinginevyo lile lengo ama azma ya kuweza kuondoa ugumu wa maisha, ukali wa maisha kwa wastaafu inabaki pale pale.
Naam, Florence, asante kwa ndio. Ndio.
Naam.
Niendelee?
Naam, endelea.
Ya, lakini pia hii nyongeza ya 2% kama nilivyosema awali kwenye nyongeza ya kima cha chini, bado waziri yeye amejikita kwa wale wastaafu wanaolipwa pension na mfuko wa PSSSF. Wale wastaafu wanaolipwa pension na hazina na wale wanaolipwa na NSSF, hakuna tamko la serikali tulilolipata mpaka sasa. Of course yeye hata kama ana dhamana na PSPF, lakini ana dhamana pia na NSSF, lakini hajasema lolote juu wale wastaafu wanaopata pension NSSF na wale wanaopata pension hazina. Haijasema lolote kuhusu nyongeza hii ya 2% licha ya kwamba tumesema ni ndogo mno. Lakini pia nikielezea yale mambo mengine mawili ambayo Mheshimiwa Waziri amesema kwamba mstaafu akifariki, wategemezi wake watapata wategemezi wake watalipwa pension ya miezi 36 ya yule mstaafu aliyefariki alikuwa anapata kiasi gani. Hii iko katika sheria ya pension ya watumishi wa umma ya mwaka 2018, iko katika kifungu cha 39(1). Kwa hiyo ni utekelezaji wa hii sheria kwamba watalipwa wategemezi pension ya miezi 36 kwa mkupuo. Huu ni utekelezaji ambao tunapongeza kwa sababu umesuasua kwa muda mrefu na tulikuwa tunafuatia kwa muda mrefu kwamba ilikuwa ni nani wanastahili, wastaafu wa namna gani, waliostaafu lini, wanaostahili hiyo. Lakini uzuri wake waziri amefafanua kwamba hii inawahusu wastaafu wote bila kujali walistaafu lini.
Na vipi?
Akifariki mstaafu basi atapata hizo, wale wategemezi watapata ile pension ya miezi 36 kwa mkupuo. Kwa hiyo hili tunalipongeza. Na la mwisho lile la kutoa pole kusaidia mazishi kwa shilingi 500,000. Ilikuwa pia ni ajenda yetu REA ama Umoja wa Wastaafu Tanzania. Sisi hatukutaja kiwango, lakini tukasema ni vizuri hii mifuko ambayo wanachama wamechangia kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30, basi mifuko ichukue jukumu la kuwazika, kusaidia katika shughuli za mazishi. Tunashukuru hilo pia, mwitiko huo wa serikali imekuwa sikivu na wao ndio wamepanga kiwango hicho cha shilingi 500,000. Kwa hiyo mambo mawili tunasema kwamba kama mmoja wa staff tunapongeza serikali, tunashukuru kwa kuweza kufikia uamuzi wa utekelezaji wa sheria kwa kifungu cha 39(1), lakini pia kwa kuweka kiwango cha 500,000 cha kutoa kama rambirambi au pole kwa ajili ya kusaidia mazishi. Sisi tuliweka tu tunaomba hicho kitu, lakini wao wameweka na kiwango. Kwa hiyo hayo masuala mawili yamepokelewa kwa kweli kwa mikono miwili na wastaafu.
Naam, asante Florence kwa ufafanuzi huo, kwa sababu tumebakiza pia dakika kadhaa. Mama Anna, pengine tusikie, umetueleza hapo uhalisia pia wa maisha baada ya kustaafu. Umekuwa mstaafu kwa miaka 10 sasa.
Miaka 10.
Miaka 10. Ni mambo gani hasa ambayo kama wastaafu, kwa sababu kumekuwa na ushauri mwingi ambao unatolewa watu kujiandaa wakati wa kustaafu, na kwako pia kwa kuwa umeishi wakati huo wa kustaafu miaka 10 na kuendelea, ni mambo gani unashauri hasa yafanyike ili kuleta ahueni katika maisha ya kustaafu?
Kwa hao ambao wako kazini mpaka sasa hivi, mimi nitoa ushauri. Jinsi muda unavyozidi kwenda na miaka, hali inazidi kuwa ngumu. Ushauri wangu, sisi ambao tumestaafu tumeona huku nje tulikotoka ni kugumu sana. Na jua unapoajiriwa, siku unapoajiriwa ndio unapanga na siku ya kustaafu utafanya nini. Lakini hilo tulilisahau. Ukishaingia kazini unajisahau. Hela unayopata huwezi kupangia kwamba nikatafute au kiwanja nijenge au ni watoto niwawekee kitu fulani ili wapate hela za kuendelea kusoma masomo yao. Sisi tunapopata ile hela tulikuwa kama tunazichezea, tunajua zipo, zitakuja, zitakuja, zitakuja kila mwezi. Hatukumbuki kwamba kuna kufa, hatukumbuki kwamba kuna watoto wanatakiwa wasome waende mbele, hatukumbuki kwamba hatuna nyumba, tunategemea nyumba za wazazi. Lakini unapotaka kufanya kazi, unapofanya kazi, fikiria kwamba utakuwa na familia, unatakiwa ukae sehemu yako. Aidha mwanamume anaoa na mke na watoto wake, au mwanamke na mume wake na watoto wake. Hiyo tulikuwa tunasahau. Na ndio unakuta sasa watu ambao wanapata na matatizo sasa hivi Ni wale wastaafu ambao tuseme, mimi nilistaafu 2014 pale Mlimani, na pale Mlimani tulistaafu mwaka huu watu wengi. Wenzetu sasa hivi wengine wameshakufa kwa sababu wametoka pale, mwingine hana chochote, hakujenga, amezaa watoto hawana elimu, ana struggle sasa, nifanye nini, nifanye nini, pata mshtuko wa moyo anakufa. Lakini unatakiwa unapokuwa kazini, panga mambo yako mapema. Hapa nimefanya kazi mwezi huu, naweka kitu fulani, shilingi fulani, naweka shilingi fulani, naweka shilingi fulani. Hiyo ilikuwa haipo. Akiba tulikuwa hatuweki. Walioweka akiba ni watu wachache sana, kwamba nikistaafu niwe nishakuwa na nyumba yangu na watoto wameshasoma, wameshaenda elimu za juu, labda shule za kulipia na nini. Sasa hivi maisha yanavyozidi kuwa magumu, hata watoto sasa hivi unakuta watu hawazai, utawazaa mtoto mmoja huyu basi, kwa sababu anasema nitampa nini huyu, na kazi hakuna, hakuna ajira, na ajira kama ipo ni hela, mshahara unaopata ni mdogo, na ajira ambazo zipo sasa hivi ni zile za wengine wanajiajiri wenyewe, na hapo hapo hailipi. Yaani mimi nawashauri kabisa hawa ambao wako kazini sasa hivi, kama hajajiwekea akiba utakuwa umejimaliza mwenyewe. Akiba ndio ilikuwa natakiwa unapofanya kazi, nafungua akaunti, naweka hela yako ndogo. Baada ya miezi kadhaa ukiona imekuwa, nunua kiwanja, jenga nyumba, taratibu taratibu taratibu. Basi kinachoua watu sasa hivi, hana mahali pa kukaa. Alikuwa anategemea nyumba ya mzazi, akae na mzazi wake. Yule mzazi ana nyumba ya kwake, sio ya kwako. Utaoa, utakaa wapi na mke wako na watoto pale nyumbani kwenu?
Asante sana.
Kwa hiyo ninashauri watu ambao wako kazini sasa hivi wajue kabisa kustaafu kupo,
Asante sana mama. Tujiandae mapema.
lazima ajiandae mapema,
Asante sana mama, tunakushukuru sana.
ajiwekee akiba yake mapema.
Kabisa.
Tena kufa kwa ajili ya nani? Mimi wenzangu wengi wameshapotea, lakini mimi niliwahi kujenga mapema. Nilikuwa single, nikajenga kajumba kangu na namshukuru Mwenyezi Mungu ipo mpaka leo.
Na imeleta ahueni pia katika maisha.
Watoto wangu wote wameshamaliza, wameshaoa, wameshaolewa. Basi naona maisha yanaenda, nakula nachokitaka.
Asante sana. Na mama, tunakushukuru sana.
Usipende mambo makubwa, sijui mashindano hayafai, mna fulani ana TV kubwa na mimi ninunue ile ile. Unajua vijana nyie sasa hivi mnapenda mashindano. Fulani amevaa hii na mimi lazima ninunue, ana gari na mimi lazima gari. Sisi mbona tukuwa na magari, tulikuwa tunatembea.
Naam mama, asante sana.
Sasa hii raha ndio zinatawala sasa hivi, gari nzuri, kiyoyozi, basi anaona yeye basi ameshafika.
Asante sana.
Tunakushukuru sana mama, muda wetu
Sawa sawa.
Jiwekeni akiba mapema.
umetuishia, lakini tunakushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi. Bila shaka pia kwa kuwa mijadala hii ni miendelevu, tutakaribisha pia wakati mwingine. Asante sana.
Haya,
Florence, tunakushukuru sana, na tayari bila shaka ulishatupa vile vipaumbele vyenu na maombi yenu kwa wizara husika kufanyia kazi, na tunapopata pia saa mwingine tunakukaribisha sana. Asante sana.
nashukuru sana.
Asante.
Naam, tunakushukuru, na ujumbe mkubwa ni kuanza kuweka mapema akiba kwa ajili ya kujiandaa kustaafu wakati upo kazini. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.